Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Leo nimewachia kwa ujumbe unaosema kwamba kwenda kanisani sio ndio wokovu. Watu wengi siku hizi wanaenda kanisani wakisema kwamba tunamuona Mungu, wamesema kwamba tunayo Mungu. Kumbe wengi wanaenda kanisani wakati hawamjui Mungu, wakati wangali vipofu. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba Yesu siku moja alikutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemo. Nikodemo kamuuliza Yesu, "Rabi, najua huyu mwalimu." Akamwambia, ili nione ufalme wa mbinguni nifanyeje? Akamwambia, ili uone ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Mara ya pili kivipi? Watu wengi hawaelewi kuzaliwa mara ya pili, kwamba hata hapa ulipo lazima uangalie kwamba upo mara ya kwanza. Kivipi? Kwamba umezaliwa wakati unafanya dhambi, unafanya maovu. Kwenda kanisani tunakwenda ili tuzaliwe upya, ili tufundwe na Kristo, ili tukue pamoja na Kristo, ili tujifunze, tuachane na yale mambo ya kale, ili tuwe na mambo mapya. Maana Biblia imesema kwamba wale wanaomwamini Yesu, wale ambao wameokoka, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya ndani yao. Kwa hiyo nataka nikusomee kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 3, neno Bwana anasema, Yesu akajibu akamwambia, pale ambapo alikuwa anaongea na Nikodemo, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Aha, kumbe ili tuone ufalme wa mbinguni lazima tuzaliwe mara ya pili. Kivipi? Lazima tukubali kuachana yale maisha ya awali na tukubali kufuata maisha mapya kama Kristo alivyokuja. Yesu alikuja kila amwaminie asipotee, kwamba alikuja na alikufa msalabani kwa ajili ya kuondoa dhambi zetu na laana zetu ambazo tulikuwa nazo ili tuwe wapya. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, unaenda kanisani sawa, unaenda kanisani, unashangaa unaenda kanisani, unatoka kanisani, unaenda kunywa pombe, unatoka kanisani unatukana, unatoka kanisani maisha yako yale yale ya dhambi, maisha yako yale ya mchepuko. Hapa wokovu bado. Kwa hiyo kwamba nataka nikuaminishe kwamba kwenda kanisani sio ndio wokovu. Wokovu ni kuachana na yale matendo mabaya ambayo ulikuwa unayafanya mwanzo na kufanya matendo mapya kwa kumfuata Bwana Yesu Kristo ambacho amesema. Na nataka nikwambie kwamba Kristo alikuja ili sisi tuokolewe, ili sisi tukaone ufalme mbinguni, lazima tufuate yale Yesu ambayo aliyasema. Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka niseme kwamba watu wengi wanasema wote tutaona ufalme mbinguni, nyinyi walokole mnajidai. Kila tukisema jamani hiki ni dhambi, kuvaa suruali ni dhambi, mnasema walokole ndo wanasema. Hapana, sio walokole. Biblia imesema, Mungu mwenyewe ndo amesema. Tatizo la watu wengi siku hizi kwamba hawataki kukemewa dhambi, hawataki kuambiwa hiki ni dhambi. Mtu anavaa suruali, anavaa mawigi, anaenda kanisani, anasema Yesu anaangalia moyoni na aangalie kwa nje. Kwa nataka nikwambie, ili uwe mwokovu, ili uone ufalme mbinguni, lazima ukubali kuokoka na kuachana na yale mambo mabaya yote ambayo ulikuwa unafanya mwanzo. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili lazima uachane yale mambo ya kwanza, uzaliwe upya na Kristo, uyafuate yale mambo mapya ambayo Yesu Kristo aliyasema na Yesu Kristo aliyefia msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba ujifunze leo kwamba kwenda kanisani sio ndio wokovu, au kwenda kanisani sio utaona ufalme wa mbinguni, bali matendo yako, kupitia matendo yako utaona ufalme wa mbinguni. Maana ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 12, neno la Bwana linasema kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Haijasema kwamba kila mmoja atahukumiwa kwa sababu ya kwenda kanisani kila kitu, kila siku. Hawajasema kwamba watu watahukumiwa kupitia dini, hapana. Wamesema watu watahukumiwa kupitia matendo yao. Kwa hiyo angalia matendo yako, je, yanaendana na Kristo jinsi alivyosema au kitabu cha Mungu jinsi kinavyosema kwamba usizini, je hauzini? Usivae suruali, je hauvai suruali? Je usitukane, je hautukani? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba siku ya leo nimekuja na ujumbe huu. Kwa hiyo jifunze kwamba kwenda kanisani sio wokovu, bali kuachana na yale matendo mabaya na maovu ambayo ulikuwa unafanya mwanzo na kufuata mema ndiyo wokovu. Mungu akubariki sana popote ulipo. Amina.
Amina. Kama ulivyoweza kusikia kuwa kuja kanisani sio ndio wokovu. Wokovu ni maisha baada ya kufuata maelekezo sahihi ambayo unaweza kupokea katika hekalu nalo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu popote pale ulipo. Tunakuja kanisani kwa lengo la kujifunza na kutembea binafsi na Bwana.
Kibinafsi tukapate kutembea na Bwana. Lengo miili yetu ichapwe chapa za Kristo, ndio maana tunakutanika kanisani. Tunakuja kanisani sehemu ya mkusanyiko wa watu wengi wema, tujifunze tabia nyingi njema kwa watu mbalimbali ili tukapate kuziishi zile tabia. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemu, mtu yani alimwambia Nikodemu, imempasa kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Tunakuja hekaluni, tunakuja makanisani, tunakutanika kwa lengo la kuzaliwa kwa mara ya pili. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, kuanza kuishi maisha mapya pamoja na Kristo. Maisha mapya, kuanza kufuata nyayo mpya. Yaani kuna huu Kristo wa sasa ambao uliopo, mtu yupo kanisani miaka na miaka, yeye mwenyewe ni yule yule, hakuna jambo jipya ambalo linazaliwa kwa kila siku. Sayansi tuna teknolojia kila siku inazaa mambo mapya. Yaani ukifuatilia hii dunia yenyewe kila siku inazalisha mambo mapya. Wewe kanisani unaenda huna jipya unalolizalisha. Hapana, huo sio wokovu. Wokovu ni kumzalia Bwana matunda. Kutoka tabia za kale na kuwa tabia, kuingia katika tabia mpya. Paulo anasema ikiwa mimi naishi, si mimi naishi, ila ni Kristo ndani yangu. Yaani amezaliwa mara ya pili. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, Kristo akaanza kuishi ndani yake. Adui shetani akaishi ndani yake mara ya kwanza, alikuwa kaweza kuuawa kwa njia ya ubatizo. Ndio maana baada ya shetani kuishi mara ya kwanza na Paulo, Paulo alikuwa muuaji, mfanya dhambi nyingi sana. Lakini baada ya Kristo kuishi ndani yake, baada ya kukaa kule kufunzwa kwa muda mrefu na Kristo akaanza kuishi ndani yake, alianza kuishi maisha matakatifu, maisha yenye mvuto kwa jamii, maisha yaliyobadilisha mamilioni ya watu, maisha yaliyobadilisha watu wengi sana. Leo ambayo tunamwangalia kaandika nyaraka nyingi sana ambazo zinabadilisha watu wengi. Na sisi pia tunakuja kanisani ili tuweze kuzaa matunda katika ufalme wa Mungu. Hatuji kanisani kwa lengo la kuponda muda. Wewe ambao unaenda kanisani kila siku, uliingia unavuta sigara, unatoka unavuta sigara. Hilo sio lengo la Yesu Kristo kutufia pale msalabani. Lengo la Yesu Kristo kutufia pale msalabani, unavyoenda kanisani, unaingia kanisani msengenyaji, unatoka kanisani umeacha kusengenya. Unaingia kanisani mzinifu, unatoka kanisani unaacha uzinifu. Unaingia kanisani wewe ni mwizi, tapeli, unatoka pale unatoka na nia ya kuacha vile yale mambo. Unaingia umekuja kabla ya Kristo ulikuwa ni mvaji wa nguo za hovyo, mvaji wa nguo za hovyo, unakuja kanisani unabadili mwenendo ili utofauti kati ya dunia na utaua. Sasa watu wengi wa kizazi kama tunaishi nao, unakuta yuko kanisani lakini ukimfuata yeye na ukiangalia watu wa nje ambao hawajaokoka kama yeye, hakuna tofauti yoyote. Hiyo sio maana ya wewe kuabudu. Tunaabudu ili tuweze kupata uwezesho wa hali ya juu sana ambao utabadili mwenendo wetu na tabia zetu. Ndio maana tunaabudu kwa kila siku. Wewe mtumishi mwenzetu, mtu mwenzetu ambaye unaabudu lakini huivishi chochote, ziko kanuni za kuivisha ambazo zimekupasa kuziishi. Tumia muda mwingi sana kulinamia neno la Mungu, kusoma na kusikiliza maelekezo haya na kuyaishi. Sio kuishia kusoma kama gazeti na kuanza kuyaishi, kuyatafakari na kuyaishi. Sio kusoma kama gazeti, kuanza kuyaishi. Wenyewe hapo kabla tulikuwa tumesha ovyo sana. Hapo utaiona picha yangu kabla ya kuamini Kristo ilikuwaje, utaiona hapo, nitakuwekea mtumishi wa Mungu uweze kuiona kabla ya Kristo nilikuweje na sasa nipoje. Kabla ya Kristo tulikuwa watu ambao tunavaa masingrendi, tunatembea mtaani tumevaa masingrendi, lakini baada ya kupokea wokovu tumejua maisha ndani ya Kristo maisha yaweza kubadilishwa, maisha yaweza kubadilika tena ni halisi. Tunavaa hivi sasa kujistiri, hata vifua vyetu, hata mwanzo vifua vyetu huone vikionekana. Lakini kabla hapo tulikuwa watu wa hovyo sana. Hiyo ndio maana ya kuabudu na kutoa matokeo. Kuabudu ambao hakutoi matokeo, hapana, kunapaswa kubadilishwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu popote pale ulipo, unapoingia kanisani mwambie Bwana, leo naingia kanisani na mimi nikitoka hapa ni mtu wa kuangalia mipira mipira, kuangalia mamovie movie, nikitoka hapa niache tabia nikawe mtu wa kukaa muda mwingi katika Biblia. Unapoenda kanisani, nenda kanisani kwa lengo maalum. Watu shuleni, kanisa ni shule ya Kikristo, ni shule ya utakatifu. Unapokuja shule unakuja kujifunza na kubadilika. Mwanafunzi ambaye anakuja shule kila siku anarudi na sifuri nyumbani, huyo sio mwanafunzi, huyo mwanafunzi mfu, sio mwanafunzi hai. Mwanafunzi aliyo hai anakuja shule hajui kusoma, baada ya siku kadhaa anajua A, anajua E, anaanza kujua mama, kaka, dada na kadhalika. Na kwanza baadaye anazidi kusonga na kujua lugha mbalimbali, kuunda vitu, kuwa doctor, professor na kadhalika. Kwa hiyo wewe kama Mkristo jua lengo la Mungu kutukutanisha katika makanisa ni tuweze kubadilika na sio kusali kwa lengo la kupoteza muda. Usisali kwa kupoteza muda, sali kwa lengo la kubadilika. Popote pale ulipo, barikiwa sana na ujumbe huu. Bwana Yesu Kristo akubariki. Amen.